Wapendwa waamini katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kualikeni katika tafakari ya neno la Mungu katika Jumamosi hii ya tarehe 26 ya mwezi wa Oktoba mwaka 2019 katika juma la 29 la mwaka C wa Kanisa. Wazo letu msingi katika siku ya leo ni huruma ya Mungu inapatikana katika kutubu. Tunapotafakari juu ya huruma ya Mungu, tunajifunza vyanzo msingi vya kuipata huruma hii katika maisha yetu ya Kikristo. Upendo, maisha ya sala, maisha ya fadhila ni baadhi ya mambo yanayotuelekeza katika kuipata huruma ya Mungu. Pia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, hasa katika mwezi huu wa 10, ni msaada mkubwa unaotuelekeza kuipata huruma hii ya Mungu. Pamoja na kujifunza vyanzo hivi, tafakari pamoja wazo letu msingi juu ya huruma ya Mungu na toba. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka, sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Wakati huo walikuwepo watu waliompasha Yesu habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 14 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu nanyi mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katikati ya shamba lake la mzabibu. Akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka hii mitatu naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unauharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vyema. La usipozaa ndipo ukate. Neno la Bwana. Awali ya yote tutambue kwanza maana ya kutubu. Kutubu ni kuona uchungu na masikitiko rohoni juu ya dhambi zilizotendwa na kuweka kusudi madhubuti ya kuto kuzitenda tena. Baada ya kutambua maana hiyo ya kutubu, kanisa kama mtunzaji wa bustani linatuongoza katika kuipata huruma ya Mungu kupitia sakramenti ya kitubio. Hivyo kupitia sakramenti tunajipatanisha na Mungu pamoja na kuonja upendo wa jirani zetu. Yatupasa kutambua kwamba dhambi ni chukizo kwa Mungu, pia uharibu uhusiano kati yetu na Mungu, ndugu zetu, jirani zetu na jamaa zetu. Kupitia somo hili la Injili, Yesu anatuasa kufanya toba. Hivyo yatupasa kujipatanisha na Mungu pamoja na jirani zetu ili tuweze kuionja huruma ya Mungu na hivyo kuishi vyema kwa uhuru na wanadamu wenzetu. Hivyo basi, hatuna budi kufanya mabadiliko ya ndani kupitia toba ili kudhihirisha upendo wa nje kwa Mungu na kanisa lake. Kanisa linatuhurumia sisi waamini wake kama mtunzaji wa bustani alivyohurumia mtini, kwa kutupatia mafundisho mazuri na kututilia samadi kupitia sakramenti zake ili tuweze kuionja huruma ya Mungu na mwisho tuufikie utakatifu. Katika somo letu la Injili tunaona hasira ya Bwana katika kukata mtini, kwani haukuzaa matunda. Leo hii kanisa linatufanya na linatuonya na kutukaripia na kutusisitiza kufanya toba na kuishi maisha ya msamaha. Hivyo hatuna budi kuepa maisha ya dhambi na kuipata huruma ya Mungu. Pia katika somo la Injili tunajifunza kwamba matatizo ni fursa na siyo adhabu. Tunapaswa kutambua kwamba matatizo, mateso au majanga mbalimbali ni sehemu ya maisha yetu kama wanadamu yanayotukumbusha wajibu wetu kwa Mungu na kwa jirani zetu. Tuepuke mawazo ya kizamani kwamba matatizo au mateso ni adhabu kutoka kwa Mungu. Hivyo matatizo yasitufanye tuingie katika kuyaona kwamba ni adhabu kutoka kwa Mungu, bali tuyachukulie matatizo kama fursa ili kumtumikia Mungu na kuwahurumia jirani zetu. Tukirejea Injili ya Mathayo sura ya 24 aya 35 inasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa maana ya kwamba matatizo au mateso yatapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Yesu anatukumbusha kwamba kuna maisha baada ya kifo, hivyo mateso ni sehemu ya maisha yetu hapa duniani, yanaweza kukoma na pia yanaweza kutoweka bila kutazamiwa. Hivyo hatuna budi kutubu ili kujiweka tayari kwa maisha ya umilele ambamo hamna matatizo wala mateso. Katika tafakari yetu hii ya leo, itufanye tuingie ndani yetu na kujichunguza upya, kujikumbusha maisha yetu ya toba na msamaha na upendo kwa jirani zetu. Tutafakari maswali haya. Tunayachukuliaje matatizo na mateso yanayotupata? Je, tunayafanya kuwa fursa ya kujiandaa kwa maisha ya umilele au tunakata tamaa na kuyaona kama adhabu kutoka kwa Mungu? Tunaitambuaje thamani ya kanisa kama mtunzaji wa bustani alivyouhurumia mtini usikatwe? Je, tunazitambuaje sakramenti zilizotolewa na kanisa, hasa sakramenti ya kitubio? Tunazitumia kwa mazoea au tunaziona kama thamani kubwa katika kuipokea huruma ya Mungu? Je, ni mara ngapi tunafanya toba ya kweli? Ni mara ngapi tunaipokea sakramenti ya kitubio tukizingatia udhaifu wetu wa kibinadamu? Basi Tunapotenda dhambi tunamkosea Mungu, hivyo kushindwa kutoa matunda stahiki. Lakini tukiwa na matumaini makubwa, kanisa ndiyo mtetezi wetu kwa Bwana wetu. Kama mtunzi wa bustani, linatuepusha na upanga wa Bwana kama tukizingatia mafundisho yake. Matatizo na mateso ni fursa na mabadiliko ya ndani na nje pale tunapoyalinganisha na maisha ya mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo, yanatuletea ushindi wa imani yetu. Tunaposikia habari ya Wagalilaya, itukumbushe wajibu wetu kwa Mungu na kwa jirani zetu. Tunapaswa kuwapenda, kuwahurumia na kuwasaidia wale wanaoteseka kwa sababu ya vita, njaa na magumu mbalimbali ya kimaisha. Yatupasa kuhubiri amani, uhuru, haki na uelewano katika jamii zetu, kwa maana msaada kwa kuwasaidia wanaoteswa na wanaoteseka ni ishara na sehemu ya kufanya toba. Kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa familia, napenda kuwaalikeni wanafamilia wote kutambua thamani ya kufanya toba na kuipokea huruma ya Mungu. Mungu anatoa nafasi ya kujipatanisha naye na kumrudia. Yatupasa kuitumia fursa hii kujipatanisha pale tunapomkosea Mungu na jirani zetu. Kwa kufanya tendo hili la kutubu, kusameheana na kuishi upendo, sisi kama wanafamilia tunatoa fundisho muhimu la imani yetu kwa watoto wetu, na hivyo familia huonekana kweli kama shule ya imani na maadili katika ulimwengu huu wa sasa. Kupitia mwezi huu wa Rozari, tumuombe mama yetu, mama wa huruma, atuombee neema ya kutubu ili tuwe na mabadiliko ya kweli katika maisha yetu. Pia tumuombe Mungu neema ya kufanya mabadiliko ya ndani na nje ili kujikomaza zaidi kiroho na kufaidika na maisha ya kijamii. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuleta kwenu nami Frateri Ignas Evaristi Mringi kutoka Jimbo Katoliki Moshi, mwaka wa pili wa falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antonio wa Padua, Ntungamo, Bukoba.